Tuangazie taarifa za michezo na ni kwamba shughuli ya kupata maoni kwa ili kufanya marekebisho katika ratiba ama katika katiba ya riadha nchini inaingia siku ya tatu hii leo. Hapo jana shirikisho la riadha nchini AK lilifanya vikao na wanariadha kutoka kaunti tofauti nchini zikiwemo Uasin Gishu, Nandi, Baringo na Elgeyo Marakwet. Baadhi ya wanariadha waliotoa maoni yao ni bingwa wa zamani kwenye mbio za mita 800 Janet Jepkosgei, bingwa wa zamani wa mbio za marathon za Boston Moses Tanui na gwiji kwenye mchezo wa urushaji mkuki Julius Yego. AK itazuru maeneo mengine kama vile Machakos, Nyeri, Kisumu, Mombasa, Nakuru na Kakamega. Zoezi hili ama shughuli hii itakamilika tarehe 14 mwezi Novemba.
So thank you very much. My name is Joshua Kiptoo, advocate. I want to take this opportunity to appreciate the session we've had today. I was given a responsibility to be the chair and the person in charge for the constitutional review for the Athletics Kenya. It's a very honored task, and today is our day 2 of the public participation. We started with Kapenguria yesterday for the Western Circuit. We are in Eldoret today, which is an important area, this being the cradle.
You see, Bwana Sabuni, without juniors, we will not have a national team. So you see, we have an example of Faith Cherotich. She was junior the other day. Now she's in senior category. So if we have other Cherotich, then we are okay. We don't we have lost steeplechase because we are not seeing how to develop a steeplechase from the grassroots. We cannot talk about Serem. Serem, the junior Serem, he was a junior the other day. Now he's senior. So let's go back to our junior camps. We thank Korir because of his program, youth program, because without youth, we don't have any international athletes in future.
Nairobi United.